Mambo vipi mwana IREM TV? Asante kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia yetu na kuendelea pia kusubscribe katika channel yetu kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo niko mbele yako kuzungumza na wewe mambo mbalimbali ambayo bila shaka utakuwa umekutana nayo katika nafasi tofauti tofauti yanayogusa usajili kule barani Ulaya. Jambo la kwanza, utakuwa umekutana na mvutano mkubwa uliopo baina ya klabu ya Manchester United pamoja na Newcastle United kwenye usajili wa mshambuliaji Benjamin Sesko kutoka klabu ya RB Leipzig. Mpaka hivi sasa Newcastle United ni klabu ya kwanza kwa mvutano huu kuwasilisha ofa rasmi kwenda kwa klabu ya RB Leipzig ambao mpaka sasa wamewasilisha jana, wamewasilisha ofa yao ya pili ambayo ilikuwa bora kutoka katika ile ofa ya kwanza ambayo waliwasilisha Newcastle na ikakataliwa na RB Leipzig. Kama unakumbuka, ofa ya kwanza ya Newcastle United ilikuwa ni euro milioni 75 pamoja na nyongeza ya ada ya euro milioni 5 ambayo Leipzig waliikataa. Na jana klabu ya Newcastle United imewasilisha ofa ya dau la jumla ya euro milioni 90 katika mgawanyo wa ada ya usajili itakayolipwa moja kwa moja ni euro milioni 80 na ada nyingineyo ya nyongeza ya usajili itakayolipwa ni euro milioni 10. Mpaka sasa Benjamin Sesko ndio mtu pekee anayesubiriwa kwenye suala hili. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu ikiwa klabu ya RB Leipzig wamepokea ofa hii na wanaonekana kuikubali, kitu pekee ambacho kitakuwa kinabakia mpaka hivi sasa ni mchezaji mwenyewe kuikubali klabu ya Newcastle United, na ikitokea ameikubali inaweza kuchukua siku moja au siku mbili tu kukamilisha dili hilo. Lakini kwa upande wa Manchester United hali ni tofauti kidogo. United wao wanataka kwanza mchezaji mwenyewe akubali ya kwamba atajiunga na Manchester United, na mara baada ya hapo ndipo atakapowasilisha dau la usajili. Na kwa inavyoonekana, ikitokea mchezaji ameichagua Manchester United, kuna asilimia ndogo sana na kuna uwezekano mdogo Man United wakafikia dau la euro milioni 90 ambalo Newcastle wamelifikia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo kwa sasa limekuwa likiwachanganya sana watu wengi barani Ulaya ni usajili wa klabu ya Chelsea ambao kwa sasa wamemtolea macho Alejandro Garnacho, lakini pia wamemtolea macho Xavi Simmons kutoka pia RB Leipzig ya Ujerumani. Kinachowashangaza watu wengi ni kwamba klabu ya Chelsea imeendelea kufanya usajili kwa kiasi kikubwa sana na imeendelea kusajili wachezaji wengi katika kipindi hiki kiasi cha kwamba wanahofia inawezekana Chelsea wanavunja ile kanuni ya financial fair play na kanuni ya PSR ya ligi kuu soka nchini Uingereza. Lakini ukweli ni kwamba klabu ya Chelsea mpaka sasa bado ipo katika mstari sahihi wa PSR pamoja na financial fair play. Kwa upande wa kanuni ya PSR katika ligi kuu soka nchini Uingereza, tayari Chelsea imeshapigwa faini, lakini ukumbuke dau ambalo klabu ya Chelsea imeliingiza mara baada ya kuwa bingwa wa kombe la dunia kwa vilabu ni miongoni mwa mapato makubwa ambayo yatahesabiwa pia katika sehemu ya mapato ya klabu ya Chelsea na yanawapa nguvu kuendelea kutanua mbawa zao kwenye soko la usajili. Kwa pamoja na faini ambayo walipigwa, klabu ya Chelsea mpaka sasa wana faida kubwa, ambapo PSR inakupa nafasi ya kugawa fedha. Na nieleweke hapa sawa sawa. PSR inakupa nafasi ya kuigawa fedha ya usajili kidogo kidogo katika kipindi cha mkataba wa miaka mitano. Kama mchezaji atasajiliwa kwa euro milioni 100 au kwa euro milioni 90, itagawiwa fedha yake katika mkataba wa miaka yake mitano, na kila mwaka matumizi ya ile fedha yatakuwa yanahesabika katika sehemu ya matumizi pamoja na mapato ya klabu. Kwa haitahesabiwa klabu ya Chelsea imetoa labda euro milioni 90 au 70 katika mwaka mmoja, ile itahesabiwa katika miaka mitano mitano na hesabu itakuwa ya kila mwaka. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinaibeba sana klabu ya Chelsea katika sajili zao ambazo wanazifanya kwa hivi sasa. Lakini pia kitu cha pili kinachowabeba ni kwamba klabu zote za ligi kuu ya Uingereza zinayo nafasi na zimepewa nafasi na bodi ya ligi kuu soka nchini Uingereza ya kwamba wana uwezo wa kutengeneza hasara lakini isivuke euro milioni 105 katika kipindi cha mwaka mmoja. Kwa kila mwaka inawezekana ukatengeneza hasara lakini isivuke euro milioni 105. Ndicho ambacho kinakwenda. Lakini wakati huo huo pia klabu ya Chelsea wakati huu inapomuinda Xavi Simmons na Alejandro Garnacho, wapo baadhi ya wachezaji ambao wanatoka ndani ya klabu ya Chelsea, na hii inaendelea kutengeneza nafasi nzuri zaidi ya klabu ya Chelsea kuendelea kuongeza maingizo mapya ndani ya klabu yao. Katika wachezaji ambao mpaka sasa wanahesabiwa kutoka kwenye klabu ya Chelsea, kwanza ambao wameshatoka, yupo Tyrique George ambaye ameshatoka, yupo Joao Felix ambaye ameshatoka kwenye klabu, Lesley Ugochukwu pia ameshatoka kwenye klabu ya Chelsea mpaka wakati huu tunapozungumza. Ni sehemu ya wachezaji kama wanne. Kiernan Dewsbury-Hall pia ameondoka, na hiyo yote imefanyika ndani ya siku moja tu ya jana. Klabu ya Chelsea imerelease wachezaji watatu katika siku moja ya jana.
Lakini nyuma walishamrelease Joao Felix pia. Sasa angalia kinachokwenda kutokea. Chelsea wanategemea pia Nicolas Jackson ataondoka kwenye klabu ya Chelsea. Wanategemea Raheem Sterling ataondoka pia kwenye klabu ya Chelsea. Katika wakati huu huu, Christopher Nkunku mpaka sasa yupo katika mazungumzo na yupo katika nafasi nzuri ya kuondoka kwenye klabu ya Chelsea kwenye dirisha hili hili la usajili tunalozungumza. Na hiyo inatoa nafasi ya zaidi ya wachezaji 7 ambao Chelsea itawaachia msimu huu. Na wakiwaachia hao wachezaji watapata nafasi ya kumuingiza Alejandro Garnacho ambaye yeye mwenyewe ameamua kusubiri. Hajazungumza na klabu nyingine, ameamua kuisubiri klabu ya Chelsea ambayo imeonyesha nia ya dhati kabisa ya kumhitaji kutoka katika klabu ya Manchester United. Na inavyotarajiwa dau la chini ya euro milioni 50 litatumika kwa ajili ya kumpata Alejandro Garnacho kutoka Manchester United kujiunga na klabu ya Chelsea, kwa sababu tayari United imemweka nje kabisa ya mipango yake Garnacho kwa mwaka unaofuata. Upande wa Xavi Simons yanaendelea tu makubaliano na yanaendelea mazungumzo kati ya klabu ya Chelsea pamoja na RB Leipzig ya kuhusu malipo yatalipwaje katika kipindi hichi kwa ajili ya kukamilisha usajili huo. Lakini mpaka sasa Xavi Simons ameonyesha msimamo wake wa kwamba anahitaji sana klabu ya Chelsea na klabu ya Chelsea pia inamhitaji Xavi Simons, na kuwa ni miongoni mwa sajili ambazo Chelsea wanazifanya katika siku za karibuni, ukimtoa mlinzi wa Ajax, lakini pia ameingia mtu kama Joao Pedro kwenye klabu ya Chelsea, miongoni mwa wachezaji wapya ambao wameingia kwenye klabu ya Chelsea kwa ajili ya kuhakikisha timu hiyo inafanya vizuri kwa msimu ujao chini ya Enzo Maresca. Vipo vilabu vingine pia ambavyo vinafanya sajili kubwa barani Ulaya, ukiwemo usajili wa Granit Xhaka ambaye amejiunga na klabu ya Sunderland, na inawezekana Granit Xhaka umri wake umekwenda miaka 32 kuja katika ligi kuu soka nchini Uingereza, watu wengi wakawa wanapuuza. Lakini ukiangalia sajili ambazo wanazifanya kikosi cha klabu ya Sunderland, hasa hasa wachezaji wengi kutoka barani Afrika na wengine ambao wana uzoefu wa ligi kuu soka nchini Uingereza, utapata picha ya kwamba Sunderland licha ya kwamba ndo wamepanda daraja, lakini wanataka kutoa statement, wanataka kutoa taarifa, wanataka pia kupata ile attention kama timu ambayo itapambana kwa ajili ya kubakia kwenye daraja msimu ujao. Inawezekana isiyo katika nafasi ya kupambania mataji au ikapambania nafasi za juu, lakini inapambana kubakia katika ligi, ukifananisha na uhalisia wa kwamba baadhi ya vilabu ambavyo vilipanda tu daraja msimu unaofuata viliteremka daraja, ikiwemo klabu ya Burnley kupanda daraja baada ya msimu mmoja wakateremka, ikiwemo klabu ya Ipswich, ikiwemo pia klabu ya Leeds United ambao mara baada tu ya kupanda daraja walidumu kama msimu mmoja hivi na baadaye wakateremka daraja na sasa hivi tena wamerejea. Kwa hiyo dirisha la usajili limechangamka, lakini pia kwa wakati huo huo pia ipo taarifa ya Rio Ngumoha, kinda wa klabu ya Liverpool, ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika kikosi cha klabu ya Liverpool. Ameonyesha kiwango bora licha ya kuwa na umri wa miaka 16, lakini ameonyesha kiwango bora kiasi cha kuwavutia watu wengi barani Ulaya, na baadhi ya vilabu vimeanza kumtolea macho, japo ni chini chini, lakini vilabu tofauti tofauti vimeanza kumtolea macho Rio Ngumoha kama mchezaji ambaye anaweza akafanya vizuri, sio katika ligi kuu soka nchini Uingereza katika kipindi hiki, inawezekana baada ya mwaka mmoja au miaka miwili akafanya vizuri. Liverpool bwana wao mpaka sasa wako kwenye mpango wa kumpa mkataba Rio Ngumoha ili aendelee kubakia kwenye klabu yake, kwa sababu wanaamini ni mchezaji mkubwa sana ambaye atakuja kuwa na potential kwenye klabu yao. Ni kati ya vitu ambavyo wanaviamini klabu ya Liverpool ambayo kwa sasa pia ipo katika mpango wa kumwachia Darwin Núñez kujiunga na kikosi cha klabu ya Al Hilal, lakini mpango wao wa kumsajili Alexander Isak umesita na Isak mwenyewe amerejea kambini kwenye klabu ya Newcastle na kuna uwezekano akasaini mkataba mpya kama atafikia makubaliano na klabu ya Newcastle United ambao mkataba utaweza kumruhusu kuondoka mwakani. Lakini kwa sasa tunaweza kuzungumza mpaka sasa bado deal la Isak kuondoka kwenye klabu ya Liverpool limekuwa gumu. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa kuendelea kusubscribe katika channel yetu ya IREM TV, lakini kwako wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza, unaweza kupata nafasi pia ya kusubscribe na kuwa mwanafamilia wa IREM TV kwa kusubscribe katika channel yetu. Popote uionapo video hii, unaweza kuandika tu YouTube @IREMTV25 ukatupata kwa uzuri na ukaendelea kupata mfululizo wa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka kwetu kuja kwako popote pale ulipo duniani. Asante.